Yaani mfalme Mungu akaambia nabii, mwambie hatashuka kwa kitanda atakufa. Na kile kiliua huyu mfalme ya kwamba atauliza kwa Mungu. Angeuliza kwa Mungu angepona. Angeuliza kwa Mungu, Mungu angemponya. Lakini yeye hakuuliza kwa Mungu, alienda kuuliza kwa wafalme, alienda kuuliza kwa Beelzebubu, miungu ya Ekroni, alienda kuuliza huko. Naye Mungu akamwambia, endeni mwambie hatapona, atakufa, atakufa. Nataka tufuate neno ndio tujue kama alikufa au alipona. Ndio hata wewe ukifanya kinyume na Mungu ukae ukijua utakufa, na watakayefanya haki na Mungu wataishi, na hiyo ndio neno litatimia. Tuendelee mstari wa 7. Akawaambia, je, mtu yule aliyetoka kuonana naye akamwambia maneno hayo alikuwa mtu wa namna gani? Wakamwambia, alikuwa amevaa vazi la manyoya, tena amejifunga shuka ya ngozi kiunoni mwake. Naye akasema, ndiye yule Eliya Mtishbi. Yaani walipoeleza mfalme, mfalme akauliza, aliyeonana na nyinyi ni nani? Wakamweleza, akasema ni Eliya. Sasa mfalme akatuma ili waende waite Eliya. Tuendelee. Ndipo mfalme akatuma akita wa askari 50 pamoja na 50 wake wamwendee Eliya. Wakamwambia, na tazama, ameketi juu ya kilima. Akamwambia, ewe mtu wa Mungu, mfalme asema shuka. Eliya akajibu akawaambia yule akita wa 50, ikiwa mimi ni mtu wa Mungu, na ushuke moto kutoka mbinguni ukateketeze wewe na 50 wako. Moto ukashuka ukateketeza yeye na 50 wake. Yaani walipokuwa wakaenda kuita Eliya, wakatumia lugha mbaya, wakasema, ewe mtu wa Mungu, mfalme ametutuma, shuka tuende na wewe. Naye mfalme nabii alikuwa kwa kuwa anajua Mungu wake, anaamini Mungu wake, ameweka tumaini kwa Mungu wake, akasema, ikiwa mimi ni mtu wa Mungu, na moto utoke mbinguni ushuke uteketeze wewe na 50 wako. Na moto ukashuka ukateketeza yeye na 50 wake. Kwa sababu gani? Neno la Mungu linatimizwa. Inua mikono yako, sema Bwana Yesu. Inua mikono, sema Bwana Yesu, ninaomba siku ya leo tumaini langu niweke kwako, ili Bwana Yesu kusiwe na mtu atakayesimama kupigana nami tena. Weka neno la moto kwa kinywa changu na laini zangu, kwa jina la Yesu naomba nikiamini. 11. Akatuma tena akita wa 50 wengine pamoja na 50 wake wamwendee akijibu. Akajibu akawaambia, ewe mtu wa Mungu, mfalme asema shuka upesi. Eliya akajibu akawaambia, ikiwa mimi ni mtu wa Mungu, na ushuke moto ukateketeze, ushuke moto kutoka mbinguni uteketeze wewe na 50 wako. Moto wa Mungu ukashuka kutoka mbinguni ukateketeza yeye na 50 wake. Hao ni wa 50 wawili, wana moto unawateketeza. Kwa nini unawateketeza? Mfalme alitenda dhambi na hataki kutubu, na anatuma watu waje kwake, na wakati wanakuja wanatumia lugha mbaya. So hao ni watatu, moto ukateketeza wawili. Aya 13. Tena akatuma akita wa 50 watatu pamoja na 50 wake. Yule akita wa 50 watatu akapanda akaenda akapiga magoti mbele ya Eliya, akamsihi sana, akamwambia, e mtu wa Mungu, na kusihi roho yangu na roho ya watumishi wako hawa 50 siwe na dhamana machoni pako. Yaani 50 huyu watatu akaenda na moyo wa kunyenyekea. Naona huyu mtu alikuwa ameokoka, Naona huyu mtu akiwa ni mwombezi, naona huyu mtu Mungu akiwa amejaza hekima ndani mwake, naona huyu mtu akiwa amejazwa Roho Mtakatifu. Akaenda na Roho akanyenyekea, akapiga makoti na akaomba kwa Eliya, akaambia, mtu wa Mungu, wacha roho yangu na roho ya watu hawa iwe ya thamani machoni pako. Aliomba kwa unyenyekevu. Kanisa, ni vyema tunapoenda kwa maombi tuwe na moyo wa kunyenyekea. Ni vyema tukiwa kanisani tuwe na moyo wa kunyenyekea. Ni vyema kwa lolote unalifanya kuwa na moyo wa kunyenyekea. Biblia inasema Mungu wapinga wenye viburi na kuwapa wanyenyekevu neema. Kile unachokifanya unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Inua mkono, sema Bwana Yesu, ninaomba uniumbie moyo wa unyenyekevu kwa ndoa yangu, moyo wa unyenyekevu kwa watoto wangu, kwa wazazi wangu, kwa kanisa, kila mahali, moyo wa unyenyekevu, ili niwe hai kuanzia sasa na kuendelea. Kwa jina la Yesu naomba nikiamini, amen. Pe Yesu tena makofi mazuri. Moyo wa kunyenyekea, moyo wa kunyenyekea. Tuendelee. Tuko 10 na ngapi? 14. Tazama, moto ulishuka kutoka mbinguni ukawateketeza wale akita 50 wawili wa kwanza pamoja na 50 wao. Laiti sasa roho yangu na iwe na thamani machoni pako. Malaika wa Bwana akamwambia Eliya, shuka pamoja naye, usimwogope, ondoka ushuke pamoja naye hata kwa mfalme. Yaani huyu watatu alishusha Eliya kwa mlima, moyo wa unyenyekevu. Alimwambia shuka, Eliya akashuka kwa mlima. Tuendelee. Akamwambia Bwana asema hivi, kwa kuwa umetuma wajumbe walio waulize kwa Beelzebubu Mungu wa Ekroni, je, ni kwa sababu hapana Mungu katika Israeli uulize neno lake? Kwa hiyo hutashuka katika kile kitanda ulichokipanda, bali hakika utakufa. Basi akafa sawasawa na neno la Bwana alilonena Eliya, na Yoramu alianza kutawala mahali pake katika mwaka wa pili wa Yoramu mwana wa Yehoshafati mfalme wa Yuda, kwa kuwa yeye hakuwa na mwana. Ati mfalme akafa. Tumeona pamoja amekufa, neno limetimia. Halo, tumeona pamoja amekufa, neno limetimia. Kilichomuua ni gani? Kwenda kuuliza habari kwa miungu. Wakati unaenda kuuliza habari yako kwa mganga, mganga anatumia roho za wafu. Hizo roho za wafu zikiongea kwako, Mungu anaondoka. Tukiwa kule juu, nilikuwa na watu kanisani, nikiomba naambiwa watu wameenda kwa waganga. Watu hawaamini maombi, wanaenda kwa waganga, maisha yao haitawahi simama tena walio. Wapendwa, kama kuna jambo Mungu anapenda, weka tumaini kwake. Wacha kuwa kanisani na kwenda kwa waganga. Wacha kuwa kanisani, kila nabii unayeona lazima utume sadaka zako. Kila nabii unayeona lazima ukimbie kwake. Wacha kwenda kwa waganga, unajiua bure, unajiua, unajiua.
Kuna mama moja hapa Wendani hapa chini. Siku moja mama.